We kaka, we kaka.
Niambie.
Taspota.
Ehe.
Afadhali nimekuona, yani nimechoka.
Niambie dada.
Yaani we kaka, afadhali unaweza kunipa karifiti hapo ukaniacha kwa Mpalange kama unapajua.
Kwa Mpalange napajua.
Unapajua eh?
Napajua.
Basi niomba karifiti uni.
Hapana.
Ha?
Hapana, kwa hivyo ulivyo?
Eh.
Ah, hapana, siwezi kupeleka.
Kwani ni kaka basi subiria nipeleke kwa Mpalange basi.
Kweli. Kweli. Kweli siwezi. Kwa hivyo hapana.
Wewe, we kaka.
Hapana.
Samahani kaka, taspota kwanza.
Pasipota ndo nini?
Hiyo ni salamu tu kaka, samahani, yani mimi nimeshajichokea. Mimi nimetokea huko Kielimia.
Ehe.
Sasa kile huko Bukoba, sasa mimi nimekuja kutafuta kwa Mpalange.
Ndo wapi? Kwa Mpalange?
Kwa sababu nilivyokuwa kule nilikuwa napasikia muno. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kupatafuta.
Ah. Ah, dada umeharibika. Kwa Mpalange?
Naomba lifi tu unishushe kwa.
Ah, achana mimi wewe, kwa Mpalange kitu gani wewe?
Jamani, che. Yaani kila mtu anakataa kunipeleka kwa Mpalange.
Mwanangu ndo nakwambia. Unasikia? Yule demu yule ni mdangaji yule, yule ni mdangaji. Sasa mimi nikongopeli iweje? Yaani tumekubaliana kila kitu, yani nimempa hela, kila kitu nimemtumia mimi, sasa kaamua kunisingua ila ipo siku yake. Anapatikana mimi napajua, nitamdaka tu, nitamdaka ipo siku yake. Wewe na vipi wewe? Wewe kibaka nini?
Hamna taspota.
Oa, subiria kama dakika 3 nakupigia.
Samahani we kaka.
Nini?
Mimi nilikuwa natafuta kwa Mpalange.
Kwa Mpalange?
Ndiyo, unaweza kunionyesha njia inayoenda kwa Mpalange?
Sikia. Napafahamu.
Unapajua?
Yaani napajua mpaka ndani naweza kukupeleka.
Kweli we kaka?
Yaani ukishatoka pale kwa mama Kibonge pale, kuna kwa Rulingi afu unaingia maeneo ya Mpalange.
Hey. Afadhali yani we kaka, nimefika hapa Dar es Salaam siku ya tatu, watu wote wataki kunionyesha kwa Mpalange.
Kupo ndani ndani, sio kila mtu anapajua. Yaani sasa ondoa shaka.
Kweli?
Yaani hapo upofika ni kwa Alwatan. Yaani mitaa mzima hapa ukiniulizia tu unanipata.
Kweli?
Mimi nakufikishia ni mpaka ndani unaingia unapaona.
Kweli? Chuma we, asante muno we kaka, Mungu akubariki. Haya, nipeleke kwa Mpalange.
Twenzetu.
Haya.
Hamna kunguni lakini humo.
Amuna bana.
Ah, twende.
Haya, sawa cho.
Hapo tumefika.
Kwa hiyo hapa ndio tumefika eh?
Ndio hapa hapa yani. Yaani
Huko ndio huko kuna njia ya kutokea.
ukifungua tu mlango tu unatokea moja kwa moja. Hii ni shortcut.
Cho kweli?
Kweli. Pita pita, hamna shida.
Haya sawa. Kwa hiyo huko kuna mlango.
Kuna mlango huko ndo kwa Mpalange, ingia.
Haya. Cho, bura wewe. Mwanangu. Sasa hivi ni saa ngapi mpaka huko hapa nyumbani? Ha?
Mama bwana,
Mama bwana nini? Usimuone muda wa kuwa darasani wewe.
unamjua yule mwalimu yule?
Mwalimu nani? Yule mwalimu Katerero yule.
Huyo huyo.
Kakufanyaje tena?
Mimi kaza zangu darasani nasoma, akaja akanichukua, akataka nikamnunulie laboratory yake. Sasa mimi njaa inaniuma, nimekula yote.
Choma we bura wewe. Kwani hapa nyumbani haulagi?
Nakula.
Sina kupikia chakula tu. Kwa nini mpaka unaenda kula maboratori ya mwalimu wako? Kwa nini?
Mama njaa imeniuma, afu kanituma na mimi nikala.
Kwani wewe mtoto ulishindwa kuvumilia jamani? Cho. Haya sasa angalia umeshaingia makositi. Magharama mengine ya kujitafutiaga mwanangu haya. Niambie mimi nifanyaje sasa?
Na kaniambia nisipolipa laboratory yake, nisipomnunulia nyingine, nisirudi shule. Siendi mpaka tumlipe.
Amuna mwanangu, mimi nataka uende shuleni na mimi nataka wewe usome. Niambie shilingi ngapi sasa?
Buku tu.
Buku. Afadhali yani nilijua ni magharama mwenzangu, yani wewe mwanangu. Tuela twangu twenyewe hapo twa kuhunga hunga, sawa? Ninakupa hiyo shilingi buku. Uende kumlipa huyo nanili mwalimu, uende darasani, sawa?
Sawa.
Hizo ajabu ajabu. Umevunja nini? Umevunja?
Nimekula laboratory.
Umekula? Hiyo barabara tori hiyo umeila. Wewe mjinga kweli.
Hapa nenda shuleni mwanangu.
Sasa mama, hii haitoshi. Wakati nipo njiani na kumnunulia laboratori yake nikamepita asembo. Bahati mbaya nikaikanyaga ile asembo, nimevunja.
Choo, bura. Yaani wewe ni matatizo tu mwanangu. Yaani wewe baba yako, yaani sijui kwa nini anilipa hata mimba yako. Sasa hivi umevunja nini? Asembo, sijui asembo ya mwalimu. Hiyo mikono yako kwa nini legelege? Ha? Shida shida tu na matatizo. Sasa mimi nitafanyaje na hapo?
Tumlipe na hiyo
Sasa tumlipe hiyo, si ni magharama haya. Niambie sasa shilingi ngapi?
buku tu kama hii.
Huyu mtoto jamani utaniua na pressure. Mama yako nahangaika kutafuta tu hela, wewe unakuja unaenda kufanya mavurugu vurugu. Haya shika, nenda shuleni. Nenda tena nisikuone hapa.
Mama, sasa mama, unajua ile Chris Brown ya mwalimu ya kuandikia nayo nimepoteza. Kwa hiyo ukasema bila Chris Brown yake nisirudi shule. Bila hivyo mimi shule siendi. Chris Brown anaandikiaga ubaoni sasa. Sasa kama Chris Brown haipo ataandikia nini? Mimi siendi basi.
Sasa umeipotezaje na wewe? Chuma, hiyo Chris Brown ni gharama mno, mimi nitafanyaje mama yako?
Ile buku mbili tu, buku moja, buku mbili.
Tena naka kabuku mbili ndiko niliko kaambakisha tu mtoto wangu. Iwa leo hauli. Sawa, kwa sababu umeisha kula hiyo nini? Sijui laboratory ya mwalimu hiyo hiyo ndio utashindia na utalalia hiyo hiyo, sawa?
Sawa.
Haya, nenda shuleni. Nisikuone hapa.
Sawa. Hii hapa Chris Brown ya Simbo ya laboratori.
Ndiyo. Sawa sawa. Haya, uende darasani, sawa mwanangu?
Haya.
Haya. Tena aka katoto kananiletea matatizo tu kila siku. Ako kajicho ako mwanangu aliko nipiga ako. Hebu subiria kidogo. Tu mwanangu huyu naye ni mjanja mjanja mno.
Mama bwana. Eti amenipa hela. Hela ya nini? Hela ya laboratori. Hivi laboratori meza nikala kweli? Laboratori si jengo lile. Kanipa na hela ya nini? Kanipa hela ya asimbo. Meza nikavunja asimbo. Asimbo ni sehemu ambayo tunaenda tunakusanyika kwa ajili ya matangazo pale na walimu, ikajua ni kitu cha kuvunjika. Alafu kanipa na hela ya Chris Brown. Hivi mtu anaweza kaandika kutumia Chris Brown. Chris Brown ni msanii afu ipo huko Ulaya mia tatu.
Namba hela zangu wewe. Wewe kurareke. Nitakupiga wewe. Haya, nenda kamutafute mama yako mwingine wa kumdanganya. Kurareke. Asema wewe.